Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya siku ya jana Oktoba 9 mwaka huu, 2018, huzuni ilitanda kwa mashabiki wa mziki mzuri na wapenzi wa entertainment kwa ujumla kutoka hapa Afrika Mashariki. Cause tuliweza kumpoteza mmoja kati ya maproducer maarufu kutoka hapa Afrika Mashariki, namzungumzia Pancho Latino, producer wa B-Hits Records. Tuliweza kumpoteza siku ya jana. Hii ni baada ya kukutwa amekufa maji kwenye kisiwa cha Mbudya jijini Dar es Salaam. Mmoja kati ya mashuhuda wa tukio hilo alifunguka Pancho Latino before alikuwa amelewa, lakini alihitaji kuingia kuogelea kama kawaida.
Kuwa.
Baadhi ya watu walijaribu kumzuia Pancho Latino asiingie kuogelea kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. Lakini kutokana na uhitaji wa Pancho Latino kuingia kuogelea, mwisho wa siku waliamua kumruhusu, wakiamini kuwa atarudi salama. Baada ya kumruhusu Pancho Latino kuingia kuogelea, baadaye walimuona anazama chini na kuibuka juu. Wengine walihisi huenda ndiyo aina yake ya uogeleaji. La hasha, Pancho Latino alikuwa tayari anazama taratibu kabisa. Mmoja kati ya watu waliokuwa pale walishtushwa na kuwashawishi wenzake waende wakamwone, huenda akawa anazama. Walipokwenda wakamkosa. Sasa walikuta amezama kabisa kwenda chini. Walijaribu kumtafuta, bahati mbaya walimkuta amekwisha fariki tayari. Ni pigo kubwa kwa mashabiki wa muziki mzuri kutoka bara la Afrika na dunia nzima, cause Pancho Latino amesha produce hits mbalimbali, hata Sielewi ya Mwana FA featuring Maua Sama. Pancho Latino amehusika na hits nyingine kadha wa kadha. So tumepoteza moja kati ya mtu muhimu sana kwenye hii industry ya muziki kutoka bara la Afrika. RIP Pancho Latino, Mungu akailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Pia Mungu akapate kuwapa ujasiri na nguvu familia, ndugu, jamaa na marafiki wa karibu wa Pancho Latino. Wasanii tofauti tofauti wameonyesha kuguswa na msiba huu na kuamua kuandika jumbe nzito kwenye kurasa zao za Instagram. Tukianza na Vanessa Mdee Mani, yalianza kwa kusema E Mungu, akaweka emoji ya kulia. Rest easy young legend Pancho Latino, thank you for everything you taught me. Asante kwa kila kitu ulichonifundisha. You raised me, hashtag BHits, you will live forever in the music. Poleni sana kwa familia nzima ya B-Hits Latino Mafia, pigo kubwa kwenye tasnia ya muziki. Wema Sepetu pia aliposti mshumaa na kuandika RIP Pancho Latino. Omari Nyembo Ommy Dimpoz pia aliposti mishumaa na kuandika RIP Pancho. Da, I say, inaonekana imemuuma sana Omari Nyembo. Shilole pia aliposti picha ya Pancho Latino na kuandika we Pancho we, akaweka emoji za kulia. Alikiba pia aliposti akaandika RIP Pancho. Diamondplatnumz pia ameonyesha kuguswa na msiba huu na kuandika Rest in Paradise Mafia. So inaonyesha kuwa hili ni pigo kwenye tasnia ya muziki. That's why tunaona hadi wasanii wakubwa hawa wawili, namzungumzia Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, wameonyesha kuguswa na msiba huu na wote kwa pamoja kuungana kwenye hili. Na sisi pia tujifunze kutokana na hili lililompata mwenzetu Pancho Latino. Usiingie kuogelea ukiwa umelewa. Kwa wale wanywaji wa pombe, usiingie kuogelea ukiwa umelewa, unajiweka hatarini sana. Awe pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG and COZ. Unaweza ukanifollow sasa, I mean Instagram, Facebook na Twitter. Mimi natumia jina moja tu, yani Middle Simba.
West Coast.
We're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.